Yanga wanapokosea nafikiri labda kwenye upangaji wa timu au mwalimu kakosa mbinu. Mbinu kwa za kusema kwamba ni jinsi gani anaweza kuamua mechi. Ndio tatizo ambalo mwalimu haba anashindwa, kwa sababu kwa wachezaji sidhani, kwa sababu wachezaji anao wazuri sana Yanga. Wana timu nzuri, wachezaji wazuri sana. Lakini nafikiri labda mwalimu kaishiwa mbinu, yani mbinu zake zimeishia pale. Naweza kusema mbinu zake zimeishia pale.
Kwa lile ambalo jana limetokea tunasema kwamba mwalimu ameishiwa mbinu.
Mwalimu kaishiwa mbinu. Mwalimu wa Yanga mwalimu wa kubebwa. Hata jina la profesa sio alipatia wapi? Sijajua kwa nini wameita profesa, kwa sababu hata ukiangalia mechi zake zote ambazo kazicheza, zote alizocheza, ushindi wake unapata kwa tabu sana. Angalia mechi kama ya Geita, kapata penalti, ile penalti ambayo ule mchezaji wa Geita kaushika mpira nje ya box, lakini bado ikawa penalti. Na hakuna tena labda kwamba labda walipata goli lingine tena la kufunga, hapana.
Mwalimu kaishiwa mbinu kwa maana kwamba mkikutana kwa mara ya pili wewe na Yanga nini kitatokea?
Anakufa vizuri kabisa. Yaani kwa timu ambayo tuko nayo sasa hivi, kwa mwalimu ule pale, anakufa nyingi. Yaani zile tano zile za mwaka ule zile zinajirudia tena taifa pale. Tunampiga tano kama kasimama.
Rekodi inasema kuanzia mwaka 2000 na kama mechi 8 hivi Simba na Yanga wamekutana mfululizo. Kati ya hizo mechi 8 Yanga ameshinda mechi 4, mechi 3 imedraw, Simba ameshinda mechi 1. Kwa maana kwamba Yanga amewazidi nyinyi. Unahisi kitu gani ambacho Yanga amewazidi mpaka ameweza kuwafunga mechi 4?
Yanga watuzidi nje ya uwanja, sio uwanjani. Yanga wako vizuri kwenye kamati zao zile, lakini kwa mpira kama mpira, ukitaka kujua mpira unachezwa, kaangalie Simba. Lakini Yanga kama Yanga wanatuzidi nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Ni wazuri nje ya uwanja. Wanajua kujipanga kwa kweli kwenye masuala mengine, lakini kwa uwanja kama kwa ndani ya uwanja hawatuwezi.
Msimu uliopita walimaliza unbeaten.
Wako vizuri, ndio bitini zao kama hizo unazoona nje ya boksi, penalti, ile mechi ya Geita uliona pale beki kautoa mpira kaushika, ikaonekana ni penalti, lakini kwa sheria za soka sheria 17 haisemi hivyo, lakini walipewa penalti. Ni hivyo, yani bitini zao zipo, hata 700 zitafika. Yani sio hii, hata 700 zinaweza kufika kwa jinsi wanavyocheza Yanga.
Yanga zidi nje ya uwanja kwa maana kwamba kwa watu wote ambao wamewafunga Yanga, ina maana kwamba wamemaliza unbeaten. Watu wote ambao wamefungwa na Yanga kwamba walifungwa kwa design hiyo.
Jana si umemsikia hata shabiki wao mwenyewe kakiri kwamba ushindi wa Tigo Pesa. Wenyewe jana wamesema ushindi wa Tigo Pesa. Umeona? Kwa hiyo hata wenyewe wapenzi wa Yanga, mashabiki wanajua sababu ushindi wao ni wa Tigo Pesa. Sio ushindi wa uwanjani bro. Simba wako vizuri. Simba sisi mambo haya sisi hatuna. Yaani Simba sisi tunaangalia mpira. Tunacheza mpira, tumeshinda, tushinde kwa uwanjani. Tumefungwa tufunge uwanjani. Haya masuala ya nje ya uwanja, Tigo Pesa sio Mpesa, tumewachia Yanga.
Kuna watu walikuwa wafahamu nini maana ushindi wa Tigo Pesa?
Tigo Pesa si bahasha mzee. Bahasha.
Kwamba Yanga na hiyo michezo.
Watu sendi tu watu wanachukua ubingwa. Maelekezo.
Sasa kama anachukua bingwa wanafeli wapi kimataifa?
Ndio unaona sasa tatizo linakuja hapo. Kwa sababu kimataifa hakuna bahasha, hamna Tigo Pesa. Wala hamna M-Pesa wala hamna Airtel Money kule. Kimataifa ndio timu uwanjani. Timu uwanjani, watu mcheze. Ndio hapo nakwambia sasa, kwa sababu Yanga kama Yanga, wachezaji kama Yanga wako vizuri sana. Ila mwalimu kaishiwa mbinu. Labda na kusema kingine ambacho kinawashinda, labda kwa sababu labda michuano ya kimataifa inawashinda, hawawezi kuicheza. Lakini kama wachezaji, mbona wachezaji wanao wazuri? Ndio wao ambao wanasema unbeaten, si ndio? Lakini mbona kwenye mashindano ya kimataifa wanachemka? Hapa mbinu ndio swala linakuja hapo, nasema sasa ni mwalimu hayupo sawa. Labda Yanga ukitaka kujitathmini, waangalie mwalimu.
Kwa maana kwamba na Nabi.
Achana Nabi, atafute mwalimu mwingine ambaye anaweza kuwapeleka mbele. Kwa sababu hata kama ni makombe amepata kabuni 27 kati Nabi alikuwepo. Nabi hakuwepo. Sasa hivi swala kombe la 28. Si ndio Nabi kalipata hilo na la FA sijui. Kuna kipi kingine cha ajabu ambacho kakifanya mwalimu wa Yanga? Ni hata walimu waliotokea nyuma wamefanya vile vile. Kwa hiyo ni swala ni kwamba mwalimu kaishiwa mbinu. Mbinu zake ni za ligi kuu, sio za Champions League. Hata shirikisho inamshinda.
Mathalani ikatokea muda huu kwamba Yanga wameachana na Nabi, unaiona wapi Yanga baadaye?
Sasa inategemea na wao wanajipangaje. Kwanza hata Yanga, hata viongozi wao sio watu wa mpira. Viongozi wao watu wa kampuni. Yanga ni kampuni, sio klabu sasa hivi. Inaongozwa na mtu ambaye sio mtu wa mpira. Kwanza watafute watu wa mpira. Wajue wajipange vipi kuhusu mtu wao na timu yao, wapate viongozi wazuri na bana wapange timu yao kwa timu kama timu. Mimi naweza kusema kwamba Yanga wana timu nzuri sana. Wakimaliza masuala ya uongozi na masuala mengine, Yanga watafika mbali.
Kuna baadhi ya watu wanalalamika, wanasema kwamba sababu kubwa ambayo imesababisha jana Yanga waweze kukosa ushindi ni kitendo cha Morrison na Tuisila Kisinda kuanza. Wewe unatazama vipi hii kauli?
Unajua kuna wachezaji Yanga wanao ambao ni expired. Mtu kama Tuisila Kisinda kashakuwa expired. Morrison ana matokeo dakika 30 za uwanja. Ukiona Morrison kakushikisha kusaidia dakika 30 za mwanzo au za mwishoni, akusaidii tena. Morrison ni mchezaji mzuri sana, anaweza kaamua mechi, lakini akishinda Dakika 30 za mwanzo au za mwisho, hakusaidii tena. Tuisila Kisinda ni mchezaji wa kawaida sana. Mbona kuna wachezaji kina Nkane, mbona wazuri sana wachezaji? Wangejaribu hata kuwatupia wale watoto pale. Wangefanya vizuri, lakini sio kwa Tuisila Kisinda.
Uwezo Fiston Kalala Mayele siku ya jana uliutazama vipi?
Mayele mzuri anapokuwa anachezeshwa vizuri na watu. Jana Mayele kakosa nafasi, kapata nafasi kama mbili nafikiri, kashindwa kuzitumia. Ni hali ya mchezo, sikatai. Mayele ni mfungaji mzuri sana wa magoli. Lakini nafikiri jana labda ilikuwa sio siku yake. Na kama sio siku yake basi labda kakosa nafasi zile ambazo za wazi kuzipata. Au labda alikuwa na tempa na ile mechi kwa sababu ni mechi kubwa na uwanja umejaa, washabiki wanaoangalia, anatakiwa waamue mechi lakini wameshindwa. Vyote kwa wote Mayele bado ni mfungaji mzuri.
Siku 6 zimebakia kama sio 7 kufikia tarehe 9, siku ambayo Yanga inakwenda kucheza mchezo wa marudiano kule Tunisia dhidi ya Club Africain. Tathmini yako ni nini kwamba Yanga inaweza ikafanya mapinduzi zaidi, kushinda goli nyingi zaidi, kumfanya aendelee kwenye shirikisho?
Wanasema mpira unadunda, lakini sio kwa mechi ile ya kwenda Tunisia. Kama wakijipanga vizuri, kwa sababu draw ya hapa ni ya 0-0. Wakaenda kule wakipata draw 1-1 ngomba Yanga wanaweza wakaenda, si ndio? Lakini sasa inategemea na Yanga wamejipangaje. Wakijipanga vizuri wanatoboa. Ila kwa Waarabu sidhani. Siwezi kuwa siangalii kama wanaweza kupata matokeo, lakini kama wakijipanga vizuri watapata matokeo.
Hebu tuweke kwanza kama Mtanzania, Watanzania wenzako wanaenda Tunisia, jaribu kushauri kitu ambacho unaamini benchi la ufundi la Yanga ukilifanya unaweza kupata matokeo mazuri Tunisia.
Kwanza wawe pamoja. Yaani timu icheze kwa teamwork. Wawe pamoja. Na wasiangalie matokeo ya nyuma. Wakaangalie nini wanaenda kufanya kule. Na kujiamini. Wakijiamini nafikiri wanaweza katoboa. Wakiwa pamoja wakijiamini wanaweza katoboa. Lakini kinyume na hapo sioni kama safari itakuwepo.
Mpaka sasa Yanga nafasi anayo.
Mpaka sasa hivi nafasi anayo. Kwa sababu ana draw ya 0-0 hapa. Akaenda kule akipata draw ya 1-1 na kwamba Yanga anaenda. Sasa je, wamejipangaje wao kama wao? Wanajiamini kwa hilo, wanaweza kufanya kitu? Umeona? Timu wanayo Yanga. Lakini kama timu kama mpaka wachezaji wao sasa hajajua.
Yanga wamelalamika kwamba tumtake kocha hivi na hivi. Kimpira unaitazama vipi kwamba walistahili wafanye vile au ni unaionaje?
Mashabiki zote na sisi tunataka matokeo. Yaani sisi kwa tunataka kushinda siku zote. Hatuangaliage upande wa pili. Sasa kwa wenzetu Yanga, kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa ya kuamua, afu iko nyumbani, lazima wapige kelele kwa sababu ndio nafasi yao kubwa ilikuwa hapa. Sasa unafikiri wakienda kule Tunisia itakuwaje? Walitaka matokeo wapate hata goli mbili au hata goli tatu, goli tatu au hata goli moja. Wangepata ile goli. Kwamba wanakuwa na hope kwa za Tunisia tunatafuta draw goli moja lingine tunapita. Lakini draw ya 0-0 na za Waarabu unavyozijua zilivyo na kampeni kubwa. Sasa lazima Yanga kama wapenzi wa Yanga wanaangalia na matokeo ya Al Hilal. Walitoa hapa draw ya 1-1 kule wakaenda kufungwa, game over. Umeona? Kwa hiyo wao kama wao tayari washaingia wana wasiwasi na mechi ya nyuma. Yaani tayari washakalili mechi ya nyuma. Je, wanaweza kuamua kwa hii? Ndio hicho kitu unaona Yanga wanapiga kelele, wanakuwa wanakata tamaa, wanataka nabi watu. Lakini nao wanatakiwa wavumilivu, wala sisi tuipitia huko.
Malize na hii, nyinyi wakati Yanga wanalalamika, nyinyi mnazidi kuchekelea kwa maana kwamba Simba inazidi kufanya vizuri, ama mpaka sasa inasubiri ipangiwe tu timu gani ambayo inakwenda kucheza nayo. Unaiona wapi Simba mnakwenda kuchukua kombe wakati huu?
Simba sasa kwa kikosi chetu tunaangalia tarehe 16 ile draw itakavyopangwa, tunapangwa na watu gani? Na sisi tunakuja na kauli yetu mbiu ile unayojua kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi kwa Mkapa hawezi kutoka mtu. Lazima uchezee. Kwa hiyo sisi tunahakika mechi zetu tatu za ndani tuna pointi 9. Sasa huko Mungu anajua, lakini taifa tuna pointi 9. Kwamba kwa Mkapa mtu hawezi kutoka. Sio draw, lazima upigwe. Kaja AS Vita kapigwa, kaja Al Hilal kapigwa, kaja nani, watu wanafungwa taifa. Yaani ukija kwa Mkapa lazima ufungwe. Kwa hiyo sisi tuna pointi 9 nazo.
Yeye kigeuka kwamba mkaja mkafungwa nyinyi.
Hai, kitu kama hicho hakipo.
Ulisema mwenyewe kwamba mpira unadunda.
Kwa Simba taifa sio kwa Yanga labda. Lakini kwa Simba taifa hiyo kitu lazima.
Mathalani ikatokea kwamba mkapigwa 3-0, wewe binafsi utajisikiaje?
Tulishafungwa goli 4 hapa. Sawa, taifa tukaenda kushinda goli 5. Umeona? Simba si mpaka mpira uishe. Yaani mpaka dakika 90 ziishe ndio tunajua tumefeli. Ndio maana unaona wapenzi wa Simba wanakuwa wanakaa wanaangalia ile game inavyokwenda. Hawalaumu sana. Ni wapenzi wachache sana wanapiga piga kelele kuhusu kama Simba ikosa matokeo. Lakini wapenzi wengi wa Simba ambao wanajua mpira huwa wanatulia. Wanaisupport timu yao mpaka dakika ya mwisho. Tumefeli basi tunajua tumefeli.
Neno la mwisho Wapenzi wa Yanga ambao wamekata tamaa kuhusiana na timu yao baada ya matokeo ya jana?
Waiombee timu yao, waiombee timu yao wawe pamoja, waombee wachezaji wawe vizuri mechi ya tarehe 9, waombee uongozi, yote inawezekana. Mimi binafsi nawaombea.
Shukrani sana.
Asante.